Nane mnatoka nyie.
Nini?
Simba na Yanga tarehe 8 hapo mwezi wa 3.
Mimi nimekwambia masuala ya mipira na mimi usinizungumzie hizo habari, acha.
Acha.
Wewe usijichukulie una timu, alafu hamna kitu, makelele makelele toka mwanzo nawasikia. Lakini matokeo yake si umeona mwenyewe.
Baba nyie mna nini? Yaani si pale ushindi uko mezani tunaenda kuchukua.
Yaani nyinyi mmekaa kujiamini amini alafu hamna kitu. Nisemaga hivyo hivyo lakini wapi?
Sasa nyie si kwa ajili ya suluhu ile mkutoka bila bila.
Haya. Nakwambiaje? Tuko nyumbani katikati Shishime. Najua bamutu kutoka Kongo, yaani ni supply mipira namna hii. Sema anagonga drum.
Hamna lolote nyie.
Wewe unajua watu wa Kongo mambo yao.
Hamna lolote nyie. Ninavyokuambia kuna mwanangu anaitwa Terminator. Mwaka huu lazima mkae.
Oa oa, vipi wanangu?
Poa.
Kama kaa.
Sawa.
Alafu sikilizeni juu. Yule jamaa jana angepasuka vibaya kichizi kwa sababu ule mpira ulikuwa umepigwa kwa juu hivi. Baada ya kupigwa kwa juu, jamaa kanapiga tikitaka sasa ameweka uso ile pap, yule alikuwa anapasuka ujue.
Oya bro.
Eh?
Kama la waja da.
Sama la waja da.
Unaingiliaje mambo ya juu ndugu yangu?
Du.
Unaingilia mambo ya leo. Yule jamaa muelewa.
Mimi namuelewa nini?
Hiyo shoti.
Wale wale wewe. Sema mimi nakwambia. Ni swala la mipira hilo.
Ah, vipi?
Tulia.
Niambie. Mimi nipo maskani hapa. Nipo na washikaji zangu. Sasa sikiliza. Mimi sina hela ila kwa wiki hii ukinitumia dola 600 itanisaidia sana kwa sababu nitakuwa mambo ya bata si unajua. Nipo nao washikaji zangu hapa. Nipo na Kifela. Poa poa. Afanya hivi basi dakika 5. Ah, poa.
Kwa hiyo hiyo dola 600 tunaenda kuchange size hapo.
Nenda kutamba mwanangu au sio?
Mwanangu, kama hawaja. Hizi hela zinanihusu mimi, sio nyinyi. Hapa mjini juu, nishikilieni. Oho. Nyinyi hatuamini sasa. Na?